الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن السعادة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. الاتباع هو الاقتداء والتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم في الاعتقادات والأقوال والأفعال والتروك، مع توفر القصد والإرادة في ذلك كله. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر الذي توزن عليه الأعمال، فمهما قال قائل أو عمل عامل أو فعل فعلا أو ادعى دعوى فلا قيمة لها حتى تزن كلامه وفعله بالميزان الأكبر وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعلى كل مسلم أن يسأل نفسه: فهل أنت ممن أطاع البشير النذير؟ هل أنت ممن أجاب الداعية عليه الصلاة والسلام؟ هل أنت ممن استجاب لتحذيره فحمى نفسه عن نار جهنم؟ وقبل أن تعجل بالإجابة انظر إلى أقوالك، إلى أعمالك، هل في وفق شريعته وما جاء به؟ يا سعادة، فيا سعادة من أطاع النبي صلى الله عليه وسلم واتبع، ويا خزي وندامة من خالف أمره وعصاه. قال الله تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وقال تعالى: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, hotuba yetu ni mfululizo wa hutuba ambazo tunamzungumza kiumbe bora Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumetaja ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake, tukazungumzia haki zake, baadhi ya hukuki tukazitaja kwamba ni lazima kwa mumin atekeleze haki hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo twaizungumzia licha kule kuifanya haki ya Mtume, kumfanyia haki yake, kule kuwa wewe utaishi na yale unaostahiki kumfanyia Mtume ni sababu ya kupata saada na furaha ya nyumba mbili duniani na akhira, nayo ni haqqul ittiba, haki ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale utakapokuwa wewe uko tayari kuwa kiigizo chema chako.
Role model yako ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi wewe utaipata saadata darain, utaipata furaha na neema ya nyumba mbili ya duniani na akhira, kwa sababu ndiye kiumbe pekee tukalekezwa katika maisha yetu kwamba yeyote anayemwamini kweli Allah na mtume wake awe tayari kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mko nacho kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Neno uswa ni ndugu yake kudwa, lakini wasomi wa lugha ya Kiarabu wamesema kumetumika neno uswa, sio kudwa, kwa maana ya role model. Lakini kwa nini ikatumika uswa? Wasema kudwa inaweza kuwa kwa hali mbili, mtu aweza kuwa ni kudwatun hasana au kudwatun sayia, akawa ni kiigizo kizuri au kibaya. Lakini kwa kuwa mtume ni mzuri tu, Allah hakutumia neno kudwa, ametumia neno uswatun hasana, ili uwe na moyo na umfurahie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwiga na kumfuata katika maisha yako. Tena Allah tabaraka wa taala akasisitiza hili. Kwa nini? Asema liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, yeyote anayetaraji kuwa salama na Allah na mola wake, kukutana vizuri na mola wake na kujiliwa na siku ya Kiyama ikamuingilia vizuri, lazima amuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua siku ya Kiyama ni siku nzito. Allah katika Qur'ani akaitaja vitu vizito viwili, siku ya Kiyama na Qur'ani. Allah asema katika Qur'ani kwamba innahum yuhibbuna al-ajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila. Allah tabarak wa taala asema hakika wao wameipenda dunia wakaiacha siku iliyo mbele yao, ambayo yauman thaqila. Thaqil hii haitajwi na mimi na wewe tunaojua uzito ni wa kilo 100 na la, ni Allah aloumba vitu vikubwa, khalaqa samawati wal ard, asema siku ya Kiyama ni siku mzito. Mara ya pili ilipotajwa thaqil ni kitabu chake Qur'an, akasema inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika sisi tutakushukishia maneno, tutakuingiza maneno yaliyo mazito. Kwa hivyo kiyama siku mzito, Qur'ani maneno mazito. Wanavyoni wa malezi wetu wa tarbia alislamia wasema man arada an yanjua min alyaumi thaqil falyatamassak bilqauli thaqil, yeyote anayetaka kuokoka na siku matatizo ya siku hii nzito, na shikamane na kitabu hiki na maneno haya mazito. Kiasi utakavyoishi na Qur'ani inavyokulekeza, ndiyo siku ya Kiyama itakuwa yauma yasira, itakuwa ni siku nyepesi kwako. Lakini kila ukipiga kona, yani kila ukikwepa Qur'an, ndiyo utaipata siku hii ni nzito, na ndiyo watu watalalamika sana, kwa sababu walikuwa mbali na Allah, walikuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah asema anayetaka anayetaraji kukutana na Allah vizuri na anayemtaraji Allah na kutaraji mambo yake kuwa mazuri siku ya Kiyama, basi awe kiigizo chake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara Allaha kathira, na akithirishe kumtaja Allah kwa wingi, adhkari kwa wingi, kwa sababu hizi ndio zitakuletea wepesi wa siku hiyo. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah Rasulullah alaihi salatu wassalam, huwa almizanul akbar, ndiyo mizani kubwa ya vipimo vyako vya dunia. Ukitaka kujua maisha yako yako vizuri au yako vibaya, yaangalie yamefanana na maisha ya Mtume. Ukila unakula kama anavyokula Mtume, ukivaa unavaa kama anavyovaa Mtume, ukiabudu ibada hii ndiyo aloifanya Mtume. Kila kitu chako kiweke karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo utaiweza kuyapata maisha bora na maisha mazuri.
Kwa sababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana sababu zote za kuwa mzuri. Allah tabarak wa taala kamtaja kuwa ni uswa, ni kiigizo chema tu, haupatikani ubaya kwake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuyaiga maisha yake yote kiakida, imani yako ifanane na imani ya Mtume, amali zako zifanane na amali za Mtume, tabia yako ifanane na tabia ya Mtume, maneno yako yafanane na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hapo ndio utakuwa umekuwa salama, kwa sababu vilio vya watu wengi siku ya Kiyama watasema, wa yauma yaudhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Watu watauma hapa duniani, mtu akijuta auma kidole kimoja, lakini siku ya Kiyama watu watauma meno, yani mikono miwili kwenye mdomo yao, wakisema natamani niliitumia ile njia alopita Mtume, nikaacha zile kona nyingi, zile warege zote. Allah sema waambie, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndiyo njia yangu, asema Ibn Mas'ud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoisoma aya hii alichora mstari mmoja ulionyoka, akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, alafu akachora vistari pembeni juu na chini, akasema wala tattabi'u subula, msifuate vinjia vingine vingi hivi, huyu akwambia hivi, huyu akwambia kuna ubaya gani kufanya hivi. Hapana, uko ubaya, uko ubaya. Ubaya ni kwamba wewe umepewa gari na mataa yake, watembea kwenye usiku wa giza, ukizima taa watembea huoni, utasemaje hakuna ubaya? Rasulullah ni nuru ya kukulekeza. Sasa unapomwacha, unapoacha mwangaza, utaingia kwenye giza. Rasulullah, Qur'ani ikamwambia wala, ikatwambia wala tattabi'u subula, msifuate vibarabara vingi, kila shekhe akwambia lake, kila mmoja ni mjuzi kivya. Hapana, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula. Kwa nini? Mkifuata vile vibarabara vingine vya kando kando, fatafarraka bikum an sabili, ile njia ya mtu ya Allah itawapotea. Ndiyo pale mtu akiambiwa hii ni sunna anakuwa mkali, kila kitu sunna. Jamani, kila kitu mtume. Wewe unataka kila kitu awe nani kama si mtume? Sallu ala habibikum. Kama wewe humtambui mtume unakasirika kuambiwa mtume, wewe wataka ufurahishwe na nani jamani? Tumeona khutba iliyopita sahaba ya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alia, amwambia mimi siwezi kukaa nyumbani muda mrefu bila sija kuona wewe. Aenda nyumbani, mara yuarudi, kuna nini? Una nini? Na wasiwasi na wewe tu, uko salama ya Rasulullah? Alafu yuwalia, aulizwa walia na nini sasa? Asema najua siku ukiwa janna, wewe anta ma'al anbiyai wal mursalin, utakuwa pamoja na mitume, pepo yako itakuwa juu, mimi sitokuona tena ya Rasulullah. Allah tabarak wa taala akateremsha aya, ulaika ma'a nabiyina wassalihin washuhada wasiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Madamu wewe ulikuwa hapa duniani, kiigizo chako ni mtume, fikra zako ni mtume, anavyokuelekeza ndivyo unavyokwenda, basi na siku ya Kiyama utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuweke karibu na Mtume Muhammad. Allah tabarak wa taala akasema, yauma tuqallabu wujuhuhum finnar, kuna watu wataingia motoni wawe nyuso zao wanabadilishwa huku kama vile wewe unavyokaanga samaki katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Yaquluna, hawa sababu kubwa watasema hivi, ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasula, twatamani tungemtii Allah na kumtii mtume.
Hapa duniani vishawishi hukujia, ukajiona kwamba una mbinu za kuishi nzuri kuliko leo. Katika tatizo moja liliyoko duniani ni tatizo la amana. Uaminifu umekuwa mchache sana. Kwa nini? Kila mtu ni mjuaji. Watakubaliana watu wawili washirikiane katika kazi, pengine yule mmoja ndiye atakuwa akitoa hela yake, yeye atumia afya yake, lakini huyu atakayetumia afya alafu atakuwa pia ndio msimamizi wa ile hela. Asema huyu mpumbavu, mmesikizana, mtapata riziki pamoja, lakini alafu wasema kwamba kama kitu ni 10 wasema 15 ili umekuwa mwerevu. Ukiuliza hayuko, atajuaje? Mwenyewe yuko Amerika, mimi niko hapa, nikiongeza 10 ataijuaje? Lakini umemtii Allah. Allah tabarak wa taala asema, alam ya'lam bi anna Allaha yara, Allah yukuona wewe, ndiyo yeye haoni, yuko safari, yuko mbali, ofisi ni yako, lakini Allah yuko na wewe. Sasa ndio tukasema ukitaka maisha ya raha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawashirikiani watu wawili katika lolote lile, biashara yoyote ile, ila Allah anawabariki na Allah tabaraka wa taala anaiharibu biashara ile pindi mmoja akifanya khiana. Na angalia biashara yoyote ya ushirika ikiingia khiana itasimama kwa kati. Sasa umekubali kupata 5 na 10, lakini umepoteza mamilioni mbele. Kisa umekosa furaha, umeharibu maisha kwa sababu hukumtii Allah na nani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana mmoja akutana na mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ibn Umar, amuona yuwachunga mbuzi na kondoo wengi jangwani huko, asimamisha farasi wake Ibn Umar, amwambia hizi zote ni zako? Sema hapana, mimi mchungaji. Amwambia basi tuuzie moja, tuko safarini, tuuzie moja. Amwambia nakwambia si zangu. Wanaambia tuuzie moja. Asema za nani? Asema za fulani, hayuko. Uko wapi huyo? Wewe uko jangwani hapa, huyo yuko Madina mjini. Anakuona vipi? Amwambia yeye hanioni, lakini rabbuhu yara, khaliquhu yarani, alimuumba yeye waniona. Sasa iangalie saada iko wapi hapo? Ibn Umar achukua jina, amwambia sasa wewe njoo mjini. Achukua jina la mwenye wale mbuzi, akifika amwambia una mbuzi mahali fulani, kijana, ndio, naomba utuuzie sisi. Asema tayari, apiga bei, akisha kuwauza Ibn Umar amwambia yule kijana, kuanzia leo mbuzi ni wako. Ameipata saada kwa ajili gani? Atana Allah wa atana Rasul. Matatizo jamani, twayaleta wenyewe. Ulimwengu umekosa kumtii Allah, amana hakuna, na vitu viwili vikipotea ulimwengu umeisha, ni mateso tu. Kukipotea uaminifu, kukipotea swala, basi jua mateso ni mengi. Na leo watu wote walia na maisha, maisha magumu yatakuwa magumu kwa sababu mmekosa source kuijua ni gani ya maisha bora. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Sio sisi tunaojilisha jamani, wewe huna uwezo wa kuingiza tone la maji katika mdomo wako. Ni wangapi wamekufa baada ya kumeza maji? Ingiza maji yamemnyonga, ndiyo kifo chake. Ina maana kile kinachokuingia ni riziki inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa ukimkorofisha mwenye kuleta riziki, lazima uipate riziki vibaya. Lazima watu wajue kwamba maisha sahihi ni kumtii Allah na mtume wake. Subhanallah, Imamu Ahmad bin Hanbal siku moja amejiwa na mwanamke yualia.
Ya Aba Abdillah, as'aluka sualan, niulize kuna nini? Asema mimi kazi yangu, riziki yangu, nafuma vitambaa. Zamani ikitumika sana watu kufuma vitambaa na mkono. Asema siku moja kikapita kikosi cha amiri, wamebeba taa zile kwa sababu wamshindikiza amiri, wakasimama nje ya nyumba yangu kwa muda mrefu na zile taa zao. Asema nikapatiliza, kwa sababu mimi ni mwanamke, nyumba yangu sina uwezo wa kumiliki taa giza. Sasa huwa nafuma mchana peke yake. Waliposimama kwa muda mrefu, sijui wangojea nini, nikatoka na kitambara changu kile nikaanza kufuma kutumia mwangaza wao. Je, hii nguo itakuwa ni halali mimi nikiuza kula riziki yake? Subhanallah, hajaiba cha mtu, ametumia mwangaza wa mtu. Sasa ilete hiyo katika maisha yetu leo. Hajaiba cha mtu, mwangaza wa mtu. Kama mtu amewasha taa kwenye gari lake, yeye akaja akaanza kufuma kile kitambara. Baadaye sasa kitambara akumbuka kwamba hapa kulipita mwangaza ambao sio wangu, na hiki kitambara ndio nakiuza nipate riziki, hii itakuwa halali? Hadha alamatu swali ala kulli minna, kila mmoja ajiulize. Jamani, Mtume si maneno, tampenda siwe namba wani, mpeleke mpaka namba 1000. Kama vitendo vyako havifanani na Mtume, iddia itakupeleka kwenye nifaq, utakuwa mnafiki ukisema mpenda na humwigi. Swali waja nalo kwa Umar, kwa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal akamuona hali yake yule mwanamke alivyo na uchamungu wake, akamwambia si halali, usikiuze iko chana nacho. Hebu tujiulize, ni nani anayetia tonge akajiuliza swali, ahalalun hadha am haram? Hivi ndivyo watakavyokuwa watu katika moto wa Jahannam, watasema ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasul, twatamani tungemtii Allah na tukamtii Mtume, hatungefika hapa tulipofika. Ni wajibu kwa kila mmoja wetu kujijua kwamba maisha bora kwetu ni tutakapokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana akmala alkhalqi fi kulli sifatin, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa wewe kumwiga. Leo matatizo mengi yaliyoko katika mitaa yetu na miji yetu, tunataka kuishi kama wale wengine. Zile fikra unazoziona kwenye mapicha, kwenye sijui kwenye nini, ndio wataka kuyaleta. Ah, chanuka bwana. Lakini ukitaka kuchanuka vizuri, chanuka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wengine wanakupeleka pabaya, ni maisha madogo tu haya. Miaka 60 una 15 ulikuwa mtoto nyuma 14, kuna masaa 8 unalala. Fikiria katika miaka 60 kila siku masaa 8 unalala, kwa miaka 60 umepoteza mangapi baada ya 15? Masaa 8 kwa ndani ya miaka 40 au 45 ni miaka mingapi hiyo? Kuna ya kula, kuna ya kufanya kazi, kuna yale. Haya yote usipoyafungamanisha na Allah na mtume wake, utajikuta wewe labda maisha ya ibada yako ya swala yako ni miaka 2, lakini katika kazi ukimlinda Allah na kumwiga mtume utakuwa bado waandikiwa ni ibada. Katika kula kwako ukimwiga na kumridhisha Allah utaandikiwa ni ibada. Katika kulala kwako ukalala kama alivyokufundisha mtume utakuwa ni ibada. Itakuwa ile 60 net haipungui kitu. Lakini ukikosa kumtii Allah na mtume wako utabakiwa na vitu vidogo sana katika maisha yako, na ndiyo pale majuto yatakuja mbele yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wa kumwiga kwa sababu hakuna kiumbe alokuwa na tabia bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sifa bora ya mwanadamu kuwa na kifua kipana, Kifua safi, kifua cha kuhurumia na kusamehe, na hamna alokamilika na sifa hiyo ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeambiwa alam nashrah laka sadrak. Kwa ajili hii hakuna alokuwa na moyo mpana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waangalie watu wa Taif, ndio utamjua Mtume ni nani. Leo watu wamesimama na tauhidi vizuri, wanavyoni besti wa tauhidi watoka Taif upande ule. Na ilikuwaje? Kwa sababu ya kukerwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekimbilia Taif, aona kuna jamaa zake watamsikiliza. Mateso aliyoyapata Taif ni makubwa, mpaka magoti yake yakawa yanatiririka damu, mpaka Jibrili akaja kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaika wa majabali, sema tu tutoe amri wawasagesage hawa, wafinike majabali mawili, milima miwili hii iwasagesage wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe watu wangu, watu waliomdhalilisha kiasi hiko. Lakini Mtume kwa kuwa kifua chake kilivyokuwa kipana, basi jibu lake lilikuwa wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Tena laalla Allah yukhriju min aslabihim man ya'budu llaha wala yushriku bihi shay'a, nataraji Allah katika migongo yao watakuja watoto watakaomwabudu Allah bila ya kumshirikisha. Leo ukikuta kila mwanachuoni wa tauhidi mzuri ametoka na eneo lile kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe dua njema mpaka ukaribishwe, mpaka upige mteo ukushike, ndio usema habari eh? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awaombea walomtesa na kumkera. Sallu ala habibi. Wapenzi waumini, ni dharura kujua katika maisha yetu kuna siku nzito na yaliyopo ni makubwa, na hakuna kitu hatari kama mwanadamu kuingia katika moto wa Jahannam. Hapa duniani saada iko pamoja na kuishi na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na akhira vile vile saada yako itakuwa huwezi kufaulu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kufaulu pekee palio pakubwa zaidi ni yule atakayemtii Allah tabarak wa taala. Moto wa Jahannam sio mchezo. Allah asema fama asbarahum ala nnar, jambo gani litamfanya mtu aridhike akubalie kuusubiria moto wa Jahannam? Hausubiriki. Moto wa Jahannam sio mchezo. Ibn Hazmi asema, Ibn al-Jawzi asema, lau mtu ataingizwa katika moto wa Jahannam kufumba na kufumbua, alafu atolewe arudi duniani, watakaomuona watakata roho wote kwa sura mbaya atakazotoka nazo na harufu mbaya atakaotoka nayo kwenye moto wa Jahannam. Na hakuna njia ya kuukimbia moto huu ila kuwa karibu na Allah na nani na mtume wake. Bwana mmoja nikiandaa hutuba hii asema, shekhe mmoja azungumza, asema kuna kijana mmoja amwahadithia huyu shekhe, amwambia nilikuwa na babangu hospitali anaugua, namuuguza babangu amelazwa hospitali. Sasa pazia ile sehemu ya pili kuna mgonjwa mwingine. Yule mgonjwa akawa yuwatukera sana, kwa sababu kila wakati wa watu kutembelea wagonjwa huwa fujo, kwa sababu wanaokuja kumtembelea yule mgonjwa wanacheka kupita kiasi. Sema mpaka likawa ni kero, babangu hata hapati kulala vizuri, wanacheka, pengine baba alikuwa amelala anashtuka. Ikabidi baada ya wale watu kutoka, nikamwingilia yule mgonjwa, nikamwambia wewe una nini? Mbona kila watu wako wakija kutembelea wanacheka, tena kucheka sana? Yule mzee mgonjwa alikuwa ni mtu wa dhihaka, akamwambia hivi, wewe wahusudu mpaka vicheko, wasikia kero pia eh? Mpaka kicheko. Akamwambia hapana, inashangaza, mgonjwa anasikitikiwa, wewe wanakucheka. Akamwambia waona huu mkono niliofungwa hii ni nini, nimevunjika na mguu? Akamwambia ni habari adhimu.
Na wewe nikikuhadithia pia utacheka. Akaambia ehe, kulikwaje? Asema nimetoka kazini nikaletewa chakula, basi kwenye joto hili za nchi za Kiarabu nimekaa kwenye balkoni yangu, usingizi ukanibeba, ukinibeba tu nikaota kiama. Asema katika kiama nikashuhudia fujo, watu taabani, kila mmoja alia kivyake. Nikaliona basi limeandikwa aljanna, kasema kupata ni pale. Nilipiga watu kumbo hapo mpaka nikawa wa mwanzo kuingia kwenye lile basi, lakini basi lile watu wote wameinamisha vichwa chini, hakuna anayemwangalia mwenzake. Kufika mbele kuna alama mbili, mbao mbili, moja imeandikwa janna, moja nar. Basi likalekea kwenye nar, jahannam. Asema niliruka kwenye kiti changu mpaka kwa dereva, shukisha mimi wa dereva amwambia, hapana, we uliingia kufanya nini? Nimeona. Asema hili basi la watu wa motoni, nitakuua wewe. Akamwambia sisimamishi. Asema vishindo nilizomuingilia yule dereva, yeye mwenyewe akashtuka, we nani? Akanambia mi Ibilisi. Akasema hapa kwisha, kama dereva wangu ni Ibilisi, mambo ya pepo kwisha hapo. Wewe sijui ni. Akamwambia salama yako, kuna kijidirisha kidogo kule juu, kama utaruka shauri yako tu. Asema nimevuja kwenye balkoni, nikipata fahamu sina mguu sina moto wa jahannam, sio mche. Huyu ni ndotoni, ni kwenye ndoto, na hakuna namna utaepukana na shari hizi jamani, uipate pepo ila kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mola wako. Sahaba yuaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amtumikia Mtume kila leo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahaba yule mpaka Mtume akilala, yeye walala mlangoni kwa Mtume nje pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akaletewa ghanima nyingi kutoka Najran, vitambara vizuri vya nguo, vitu vizuri, nguo nzuri nzuri. Akasema huyu maskini leo na yeye nataka kumfurahisha kama anavyonihudumia. Akamwita akamwambia, niambie wataka nini hapa, sema nikufungie mzigo gani? Akamwambia, inni uridu murafaqataka fil janna ya Rasulullah, mimi ninachotaka ni kuwa karibu na wewe peponi basi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomjibu sahaba huyu anamwambia, aini bikathrati sujud, kama wewe kweli wataka nikuombee uingie janna, basi na wewe nisaidie katika dua yangu kwa kusali sana. Wapenzi waumini, alama kubwa ya kuwa karibu na Allah na mtume wake, jitahidi katika swala. Tusalini sana jamani, hatujui kwamba swala ndiyo miftah ya janna. Kiasi utakavyokuwa msalina, basi unaukimbia moto, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai. Mambo mengi ukiswali utayaacha. Yatosha kwamba kila msalina hubaki msafi. Watu wengi katika udhuri wao, tuingie, atakwambia nini? Ah, siko sawa. Uko sawa vipi? Wewe ingia kwenye hedhi pia, wewe uko kwenye period. Sasa wamdanganya nani wewe? Hii swala ndiyo kuokoka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu sahaba alokuwa akimhudumia, kazi yake amhudumia Mtume, lakini Mtume amwambia ukitaka kuwa karibu na mimi, aini bikathrati assujud, swali sana. Allah tujalie ni katika wema wenye kumtii Allah na mtume wake. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بقبر. فاتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا Maa sadiqin. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan aliman wa amiran hakima wa tashrifan liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم إنا نجعلك في نحور الكافرين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا.